Gilly Bonny Online TV.
Jana ilikuwa ni zamu ya Askofu Josephat Gwajima. Leo imekuwa ni zamu ya mbunge wa Ukonga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Jerry Silaa, ambaye amewasili tayari mjini Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya bunge, huku akikataa kusindikizwa na askari polisi kama ilivyokuwa kwa mwenzake Askofu Josephat Gwajima aliyehojiwa mapema hiyo jana. Baada ya mabishano yaliyodumu kwa dakika kadhaa, Slaa alikubali kuongozana na askari hao kuelekea ukumbini ambako mahojiano yalitarajiwa kufanyika. Slaa amewasili bungeni hapo baada ya spika wa bunge Job Ndugai kumwamuru yeye na Askofu Gwajima kuhojiwa na kamati hiyo kwa kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya bunge, ambapo Spika Ndugai alitoa amri hiyo ama maagizo hayo Jumamosi iliyopita. Slaa saa 6:49 mchana ndipo alipowasili na alikuwa kwenye gari jeusi sawa na suti aliyovaa, huku mikononi akisukuma sanduku jeusi lenye rangi hiyo. Akiwa katika geti kubwa la kuingilia, Slaa alikataa kuongozana na askari wawili kama ilivyo utaratibu, akitaka aonyeshwe kanuni inayotaka mbunge kusindikizwa anapoenda kuhojiwa na kamati. Hawa najua waandishi wa habari wapo kwa mujibu wa kanuni, hawa pia maafisa usalama wanalinda getini wapo kwa mujibu wa kanuni. Niambie kanuni gani inayonitaka niongozane na askari, alihoji mbunge huyo ambaye kati ya mwaka 2010 na mwaka 2015 alikuwa meya wa manispaa Ilala jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, ofisa mwandamizi wa usalama bungeni Peter Magati alimueleza Slaa kuwa bunge huendeshwa kwa utaratibu, kanuni, sheria na miongozo ambayo kila anayeingia ndani ya viunga hivyo anapaswa kuvizingatia. Baada ya maelezo hayo, Slaa alikubali kuongozana na askari mmoja akiwa amevaa kiraia na mwingine sare za polisi hadi kufika viti vilivyokuwa karibu na mashine ya kukaguliwa watu wanaoingia jengo la utawala la bunge. Mgomo kama huo uliofanywa jana na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima mara tu alipoingia kwenye ukumbi ambako mahojiano yalifanyika. Gwajima alikikataa kiti kilichoandaliwa kwa ajili yake na akataka kipaza sauti kibadilishwe ndipo aongee. Kamati ilitekeleza masharti hayo na mbunge huyo kuhojiwa na kisha kuruhusiwa kuondoka, ambapo iliamriwa kurudi tena Jumatano. Askofu Josephat Gwajima ni kiongozi mkuu katika kanisa la Uzima na Ufufuo jijini Dar es Salaam. Lakini awali ya yote, kabla ya mbunge huyo wa Ukonga Jerry Silaa kuwasili Dodoma, katika ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mfupi wenye maneno yanayosomeka: hoja haizimwi kwa nyundo. Ujumbe huo ameuandika muda mfupi kabla ya kuhojiwa na kamati ya bunge haki, maadili na madaraka ya bunge, huku akiambatanisha picha ya rais mstaafu Jakaya Kikwete akiashiria kuwa ndiye aliyasema maneno hayo. Hoja haizimwi kwa nyundo, Dkt. Jakaya Kikwete, ameandika Slaa. Slaa amewasili bungeni tayari na muda wowote tutapata taarifa mpya inayomuhusu kutokea huko bungeni mjini Dodoma anakohojiwa. Lakini jana Askofu Josephat Gwajima kwa hatua ya awali alimalizana na kamati na hivyo wataendelea naye mapema Jumatano ya wiki hii katika hatua nyingine inayofuata. Aidha ni kwenye maamuzi ama lolote, basi tutapata kufahamu.
Tumemaliza kumsikiliza shahidi wetu ambaye leo alikuwa ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, kama ambavyo mlikuwepo asubuhi. Kwa siku ya leo tumemaliza kumsikiliza na tunashukuru kwamba ametoa ushirikiano ambao tulikuwa tunautarajia. Kwa hiyo kwa kifupi, bado swala hili linaendelea. Tumemhoji kwa leo. Moja ya kazi kubwa ya hii kamati ni kuchunguza kile ambacho mheshimiwa mbunge au yoyote ambaye anakiuka sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge huwa anashtakiwa nayo, na kanuni za bunge pia huwa anaitwa hapa, na tunashukuru tumemsikiliza na sasa ameweza, tumemruhusu ameenda, lakini shauri lake bado linaendelea.
Mheshimiwa, kama akikutwa na hatia ni adhabu gani zinazomkabili?
Kwanza yeye tutakutana naye kesho kutwa Jumatano tena mchana, ambaye itakuwa ni tarehe 25 kama sikosei. Tunaendelea naye, lakini huwezi kusema katika hatua hizi kwamba unaweza ukamchukulia hatua gani, kwa sababu si adhabu ya aina moja inayotolewa, ziko aina nyingi, ziko adhabu za aina mbalimbali, na hata mtu huwa anasamehewa pia ipo. Lakini katika hatua hii siwezi kuongelea adhabu kwa sababu bado kamati, na bahati nzuri mmekuta wana kamati hawajaondoka bado, hatujafikia hatua hiyo ya kwamba kwa sasa kuna picha ya adhabu fulani. Na hata kama ingekuwepo adhabu yoyote, bado mimi mwenyekiti wa kamati hii ya maadili na madaraka ya bunge si msemaji kwa niaba ya bunge, bali Mheshimiwa Spika ndio mleta shauri kwa mujibu wa kanuni, na tukimaliza huwa tunampelekea yeye, sisi tumepata findings gani na nini mapendekezo yetu tunayapeleka kwake, na yeye anakuwa ndio mwenye shauri. Kwa hiyo katika hatua hii siwezi kusema chochote kuhusu adhabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na swali moja. Pengine kwa nini mchakato huu ama mahojiano haya yanaonekana pengine kuchukua siku zaidi ya moja? Labda swala hili lina ukubwa kiasi gani, na hata mpaka mmesema Jumatano mtakutana naye tena kuendelea kutafuta findings zingine?
Kwanza kama mnavyofahamu tumekutana naye mchana na nyinyi mlikuja, tumekutana naye mchana. Kwa hiyo halina sababu tofauti sana kwamba kwa nini siku mbili. Ingewezekana ikawa hata siku tatu nne, inategemea na mjadala unavyokwenda na jinsi ambavyo na shahidi mwenyewe, manake hapa sisi hatuiti mtuhumiwa, tunaita shahidi, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Gwajima hapa ni shahidi, jinsi yeye anavyojieleza, na tunampa uhuru wa kutosha kwenye kuzungumza. Sasa ukishampa shahidi uhuru mkubwa wa kuzungumza, unaweza ukawa siku hiyo hamkumaliza kile ambacho mlitaka kumuuliza au kumhoji. Ndio maana tunaenda siku ya pili, lakini hatuendi kwa sababu eti kuna jambo ambalo ni special sana. Hapana, ni taratibu za kawaida.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.